Ni chini ya video hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa. Ni Palestine tu. Palestine tu. Palestina namba 2 ni kombora lililotumiwa na jeshi la Yemeni kuwashambulia Wazayuni. Jumapili asubuhi, vyanzo vya habari viliripoti kwamba kombora la Yemeni lilipiga eneo la karibu na Tel Aviv na moto ukazuka baada ya hapo. Brigedia Jenerali Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemeni, huku akifafanua operesheni hiyo ya kipekee ya kombora hilo, amesema kuwa tukio hilo limetokea kwa mara ya kwanza katika historia bandia ya adui mzayuni. Amesema katika taarifa kwamba operesheni hiyo dhidi ya Tel Aviv ambayo imefanywa kwa kombora jipya la ballistic la hypersonic imefikia lengo lake na kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Wazayuni ilishindwa kabisa kulizuia. Ameongeza kuwa kombora hilo lilisafiri umbali wa kilomita 2040 kwa muda wa dakika 11 na sekunde 30, ambapo liliwasababishia Wazayuni kiwewe na hofu kubwa na kupelekea zaidi ya Wazayuni milioni 2 kati yao kukimbilia mafichoni huko chini ya ardhi, na kuwa tukio hilo lilikuwa la kwanza kutokea katika historia ya Wazayuni. Kwa kutilia maanani matamshi hayo ya Yahya Saree, tunapaswa kuashiria hapa katika nukta hii muhimu kuwa operation ya Jumapili imethibitisha wazi kwamba Wayemeni wamefikia teknolojia na ujuzi mkubwa wa kijeshi, ujuzi wa kutengeneza kombora la hypersonic na hivyo kubadilisha mlingano wa nguvu katika eneo kwa manufaa ya muhimili wa wanamukawama, ambapo haya yote yamepatikana licha ya vita na vikwazo vya miaka 9 na mzingiro wa kiuchumi wa maadui dhidi ya taifa la Yemeni. Yemeni wako vitani ni kwa muda wa miaka 9 sasa wanapambana. Nukta nyingine muhimu kuhusu operation ya Jumapili ya harakati ya Ansarullah ya Yemeni ni kutokuwa na uwezo wa mfumo wa ulinzi wa utawala wa Kizayuni na waungaji mkono wake, uwezo wa kuweza kulizuia kombora hilo. Wayemeni walirusha kombora moja tu kuelekea Tel Aviv ambalo lilisafiri umbali wa kilomita 2040 bila kuzuiliwa. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, kombora hilo lilipiga njia ya reli ya Tel Aviv kuelekea Quds tukufu. Quds tukufu iko karibu kilomita 6 kutoka mji mkuu wa utawala haramu wa Wazayuni. Sayyid Abdul Malik Al-Houthi, kiongozi wa Ansarullah, amesema kuwa kuhusiana na suala hilo, amebainisha wazi kwamba operation ya Jumapili ilifanywa kwa kombora la hali ya juu kabisa, kusafiri umbali wa kilomita 2040 na kukwepa mifumo ya ulinzi wa anga ya Wazayuni kwa mafanikio ni jambo ambalo ni kubwa sana na la kipekee. Operation ya Jumapili ya harakati ya Ansarullah ya Yemeni imeanika wazi udhaifu mkubwa wa utawala wa Kizayuni. Vyanzo vya Kizayuni vimesema kuwa ijapokuwa shambulio la Yemeni lilitelekezwa kwa kombora moja tu, lakini lilipelekea idadi kubwa ya wakazi wa mji mkuu na miji ya jirani kukimbilia mafichoni. Hivyo basi, ukosefu wa usalama na hofu kwa walowezi wa ardhi za Wapalestina umeangaziwa tena kwa kiwango kikubwa sana.
Suala jingine ni kwamba operesheni ya kombora la jeshi la Yemen huko Tel Aviv imeanika wazi udhaifu mkubwa wa mifumo ya ulinzi ya majini ya Marekani na Uingereza katika eneo muhimu la mlango bahari wa Bab al-Mandab, Bahari Nyekundu na Bahari ya Mediterranean. Marekani na Uingereza zimeongeza uwepo wao katika maeneo hayo katika miezi ya hivi karibuni, na kama Sayyid Abdul Malik Al-Houthi alivyosema, nchi hizo zimefanya zaidi ya mashambulio 700 ya makombora dhidi ya Wayemeni. Yaani Wayemeni wamepigwa na makombora mara zaidi ya mara 700. Lakini pamoja na hayo, sio tu suala hilo halijapunguza uwezo wa Wayemeni kufanya mashambulizi dhidi ya adui, bali hata limewapelekea kufanya operesheni kubwa ya kombora na ya kipekee dhidi ya Tel Aviv. Nukta nyingine muhimu ni kuwa Wayemeni wamefanya shambulizi hilo la kombora dhidi ya Tel Aviv katika kuwaunga mkono watu wa ukanda wa Gaza, watu wanaoendelea kuuawa kwa umati na utawala katili wa Israel. Na hii ndiyo maana kombora hilo likapewa jina la Palestina namba 2. Yemeni ndiyo nchi na jeshi pekee la Kiarabu ambalo limewatetea watu wa Gaza katika mwaka mmoja uliopita, wakati utawala wa Kizayuni unatekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza, na uungwaji mkono huo bila shaka utaendelea kuwepo hadi pale Wazayuni watakapoacha kufanya mashambulizi ya kinyama katika ukanda huo. Sayyid Abdulmalik Al-Houthi amesema kadiri uvamizi na mzingiro wa ukanda wa Gaza unavyoendelea, operesheni zetu nazo zitaendelea. Msimamo wetu utaendelea kuwa imara hadi kukombolewa ardhi zote za Palestina kutoka mikononi mwa uvamizi. Tutaendelea kuratibu mambo yetu na mhimili wa jihadi na mukawama, na yale yote yaliyomo njiani ni makubwa zaidi ya haya mnayoyaona, akibainisha kwamba huu ni mwanzo tu, makubwa bado yatafuata. Jambo la mwisho muhimu ni kuwa mashambulio ya Yemeni dhidi ya utawala wa Kizayuni yanatekelezwa kwa uungaji mkono kamili wa wananchi wa nchi hiyo. Dalili ya uungaji mkono huo ni mahudhurio makubwa wanayoyafanya wa Yemeni katika maandamano ya kila wiki ya kuwaunga mkono watu wa Palestina. Uungaji mkono huo wa wananchi bila shaka unaimarisha azma ya jeshi la Yemeni ya kuendelea kuwaunga mkono watu wa ukanda wa Gaza na kutowaogopa maadui wa Zayuni na wa Marekani. Ni Palestina tu kombora hilo limepiga katikati mwa Tel Aviv na watu zaidi ya milioni 2 wakakimbilia mafichoni. Ikiwa ni katika kuendelea kuwatetea wananchi wa ukanda wa Gaza dhidi ya mauaji ya halaiki ya utawala wa Kizayuni, harakati ya Ansarullah ya Yemeni ililenga Tel Aviv kwa kombora la balistiki la hypersonic, ambapo mifumo ya ulinzi wa anga ya utawala wa Kizayuni ilishindwa kabisa kuzuia kombora hilo. Ni kwamba kombora la jeshi la Yemeni dhidi ya Tel Aviv linaonyesha wazi kushindwa kukubwa kwa ulinzi wa anga wa utawala wa Kizayuni.